Pambano lijalo la maonyesho la bondia Floyd Mayweather dhidi ya mpiganaji wa MMA na mwana YouTube Mikuru Asakura limethibitishwa kuwa litafanyika Septemba 25 nchini Japan. Katika mkutano uliofanyika mwezi Juni, mkutano na waandishi wa habari ulitangaza pambano hilo ambalo litakuwa pambano la nne kwa Mayweather tangu astaafu ngumi mwaka 2017. Siku ya Jumatano hii imethibitishwa kwamba nyota huyo wa ngumi Mayweather ambaye hajapigwa na sasa atamenyana na Asakura, bingwa wa zamani wa mateke wa MMA ndani ya Saitama Super Arena. Kabla ya pambano hilo kutangazwa mwezi Juni, kulikuwa na tetesi kwamba Mayweather anaweza kurejea ulingoni dhidi ya wapinzani wake wa zamani Manny Pacquiao pamoja na Conor McGregor. Lakini taarifa hizo za kuthibitisha kwamba pambano la Asakura litakuwepo unamaliza matumaini ya ndoto ya kurudiana na McGregor ambaye alikuwa mpiganaji wa mwisho wa Mayweather kupigana naye kama bondia ngumi za kulipwa mnamo mwaka 2017. Asakura anaungana na bondia wa kickbox wa Japani Tenshin Nasukawa, mwigizaji maarufu wa YouTube Logan Paul na bondia Don Moore kumenyana na Mayweather katika pambano la maonyesho tangu kustaafu kwake. Septemba ninafurahi tutaburudisha watu. Mimi na Floyd Mayweather tutapambana. Yeye ni mpinzani mwingine kwangu, alisema Asakura. Wakati huo huo, Asakura hana utaalamu na uzoefu wa ndondi, wakati rekodi yake ya MMA kwa sasa inasomeka ameshinda mapambano 16 na kupoteza matatu. Lakini akizungumza kabla ya changamoto yake ya hivi karibuni alisema kwamba mimi ni mpiganaji wa MMA, lakini nitatumia fursa hii na nitamtumia kuinua jina langu na thamani yangu kimataifa. Nitashinda pambano hilo. Asakura ana wafuatiliaji ama subscriber katika mtandao wake wa YouTube takriban milioni 2.7, na hivi karibuni aliweka video yenye kichwa cha habari Manny Pacquiao anamfundisha Mikuru Asakura jinsi ya kumshinda Mayweather. Bondia Floyd Mayweather anashikilia rekodi ya kutopigwa kwa mapambano 50 na pambano lake la mwisho la kulipwa lilikuwa ni dhidi ya bondia McGregor mnamo mwaka 2017. Kulikuwa na ripoti mapema mwaka huu kwamba Mayweather na McGregor walikuwa wakijadiliana juu ya mechi ya marudiano. McGregor ambaye hajapigana kwa takriban mwaka mmoja tangu kuvunjika kwake mguu aliweka picha ya pambano lake na Mayweather katika ukurasa wake wa Instagram mnamo mwezi Juni, ambayo iliongeza uvumi kwamba wanaweza kurudiana mara moja iwezekanavyo. Nini mtazamo wako juu ya uwezekano wa kuwepo kwa pambano hili la Mayweather na McGregor, lakini pia taarifa zikisema kwamba pambano lake na bingwa wa MMA na mwana YouTube Mikuru Asakura limethibitishwa sasa litafanyika Septemba 25 nchini Japan mwaka huu? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata linki ambazo zipo katika description hapo chini au maelezo zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter. Lakini pia nikukumbushe kwa sasa tunapokea matangazo mbalimbali. Unaweza kutangaza nasi kupitia katika peji yetu hii ya YouTube channel kwa bei nafuu zaidi. Kwa hiyo cha kufanya ni kuwasiliana nasi katika peji zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Unaweza kututumia ujumbe na mawasiliano yako, tukawasiliana moja kwa moja kwa ajili ya kuweka matangazo yako hapa katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni kutu DM au kutuandikia ujumbe kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz.